Taifa linapojiandaa kuadhimisha sikukuu ya Mashujaa kaunti ya Kirinyaga, Rais Uhuru Kenyatta amechukua fursa mwenyewe kumwandalia njia ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kupenyeza Mlima Kenya. Rais baada ya mkutano na viongozi wa kaunti ya Kirinyaga, hafla iliyofanyika katika ikulu ndogo ya Sagana kaunti ya Nyeri, alifululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Kirinyaga na kueleza wenyeji kuwa yuko tayari kutoa mwelekeo wa mrithi wake.
Na mimi sina shaka mwaka ujao wakulima wetu wa majani chai haswa tena watakuwa wanasherehekea bei ambayo hawajawahi kuiona kutoka wakati tulianza kupanda majani chai katika taifa letu la Kenya. Na hayo yafanyikana ama yatendeka kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya maneno.
Rais Kenyatta alikutana na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ambaye kwa muda amelalama kuhusu uongozi mbaya wa chama cha Jubilee na hata kutishia kuhamia kambi ya naibu wa rais William Ruto wa chama cha UDA. Ruto na Rais Uhuru Kenyatta hadi sasa hawapatani kisiasa na ameapa kufanya kila jambo kumzuia Ruto kupata uungwaji mkono Mlima Kenya. Rais anapania kukutana na naibu wake William Ruto siku ya Jumatano kwenye sherehe za Mashujaa. Kwa muda wa zaidi ya miezi 4 sasa, wawili hao hawajawahi kukutana kufuatia tofauti zao za kisiasa. Haijabainika iwapo Ruto atahudhuria hafla hiyo licha ya katiba kuruhusu kuhudhuria hafla ya kitaifa. Hotuba ya Rais Kenyatta inajiri wakati Raila Odinga alipokuwa akitamba kaunti ya Meru na Tharaka Nithi.
Sasa wacha baba afunge mkutano.
Odinga alipiga kambi Mlima Kenya akiuza sera yake ya Azimio la Umoja.
Sasa mimi nasema mkitaka baba aendelee, nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili kama baba amesema about turn, about turn, forward march, forward march. Vijana fire, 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 fire vijana, vijana fire.
Baadhi ya viongozi walioandamana naye walimhakikisha uungwaji mkono kwenye azima yake ya urais mwaka 2022 mwezi wa Agosti. Na wakati Odinga alipokuwa akiuparaga Mlima Kenya, naibu wa rais William Ruto aliendelea na kuwekeza ndoano kanda ya Pwani, hasa kaunti ya Kilifi.
Mnataka baba apiganie miraa, si ndio? Mnataka baba amalize wizi wa ng'ombe, si ndio? Mnataka baba apiganie vijana, si ndio? Kwa hivyo baba endelea, siendelee? Baba endelea, siendelee?
Ruto anatamatisha ziara yake siku ya tano hapo kesho, huku akiwarai wenyeji kuwa waangalifu kwa kumchagua kiongozi mwenye maono bora.
Agenda ya Hustler Nation, bottom up ya Hustler Nation, tunasema tunaanza na vijana mamilioni wako na certificate, wako na degree, wako na diploma, lakini hawana ajira. Hawa ndio watu lazima tuwapatie ajira kabla hatujafanya jambo lingine lolote katika taifa letu la Kenya.
Wandani wa Ruto pia walimpigia debe wakisema kuwa yeye ndiye suluhu wa changamoto zinazokumba taifa la Kenya.
Sasa anasema anataka kutoa mambo ya handouts. Sisi tunamwambia Bwana Kitendawili, karibu kwa mjadala wa Hustler Nation. Karibu kwa mpango ya watu wadogo Kenya. Karibu kwa mazungumzo na mipango ya uchumi. Lakini wachana na handouts. Hawa vijana hawataki handouts, wanataka ajira.
Ruto baada ya kukamilisha ziara yake eneo la Pwani, analenga kurejea ngome ya Magharibi kurindima ngome ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Nataka nimuulize PK, bado tuko na mkutano mwingine.